Zungumza na watu wa aina mbili, na hao watu, kama wewe ni mmoja kati ya hao watu unaowataja, unatakiwa usiondoke, ubaki hapa, kwa sababu nina mambo mazuri yanayokuhusu. Cha kwanza, kama umezaliwa una alama M mkononi mwako, yaani siku zote nimekuwa nikielezea mambo ya alama M, lakini leo nataka nitoe kwa kina, kwa ufasaha, yaani nizungumze ni nini mtu mwenye alama M mkononi anatakiwa kufanya ili afanikiwe. Lakini pia kwa yule ambaye amezaliwa ana damu group O. Damu group O na alama M ni kama tabia fulani zinashabiana, ni either uwe O positive au negative. Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya ujue kama wewe ni damu group O au ni mtu ambaye umezaliwa una alama M mkononi mwako, afu very easy, unaangalia tu mkono wako una alama gani, yaani kwenye kiganja chako cha mkono una alama gani? Angalia kwenye kiganja chako, kama una alama M usiondoke, baki hapo. Lakini kama una damu group O, either ni positive au negative, unatakiwa ubakie, kwa sababu nina elimu juu yako. Cha kwanza, mtu mwenye damu group O au mtu mwenye alama M mkononi mwake, hizi tabia kama zinashabiana. Cha kwanza ni mtu ambaye hauwezi ukasaidia watu na wao watu wakakusaidia. Wewe umekuwa ni mtu ambaye unajitenga, upendi sana kukaa na watu. Yaani wewe ni mtu ambaye unapenda, unaenjoy sana company ya kubaki peke yako. Lakini tabia zingine ambazo huwa unazifanya sio nzuri, lakini tabia ambazo watu wengi wenye alama O wenye alama M mkononi mwao alafu wana damu group O ni watu ambao wanapenda kukaa uchi na kucheza, kujiangalia kwenye kioo. Yaani mtu yoyote ambaye ana alama M au ana damu group O, kama anaongea uongo, ingia kwenye comment hapo. Hauna tabia ya kukaa ukijiangalizia kwa kioo, uko uchi, unacheza kwenye kioo. Kuna muda unakaa peke yako chumbani unasikiliza mziki sana. Sio kwa sababu eti wewe unapenda mziki, ni kwa sababu ya damu yako. Grupu lako la damu ni O, utatakiwa kupenda mziki na movie. Yaani kuna muda kama una kazi una nini, au hata kama una kazi unatafuta sababu yoyote tu ukae uangalie movie, unatafuta sababu yoyote tu usikilize mziki. Ni mtu ambaye unapenda kushabikia mziki na unafuatilia mziki, una damu group O. Even me, mi mwenyewe nina damu group O. Sio kwamba eti huwa napenda kutoa hela zangu nyingi kuwekeza kwenye mziki au kuwalipia watu video, audio, kuwafanyia promotion. Sio mimi, ndani ya nafsi yangu napenda mziki. Kwa hiyo na support mziki kwa sababu mimi ni damu group O. Sio kama napenda, ni kitu ambacho kinafanyika automatic. Kwa hiyo hata wewe ambaye unasikiliza sasa hivi, kama una alama M mkononi mwako au una damu group O, hizi tabia ni lazima utakuwa nazo. Unakaa uchi chumbani kwako, hata kama ni mtu mzima, hasa wadada na hata wakaka, anakaa uchi anajiangalia kwenye kioo. Yaani wewe unapenda kukaa uchi uchi na kujiangalia kwenye kioo, wewe una alama M au una damu group O mkononi mwako. Lakini tabia zingine za hawa watu ni watu ambao hawawezi kudumu kwenye mahusiano au kwenye mapenzi. Yaani ukiwa una damu group O, una alama M mkononi, wewe mahusiano kwako lazima yawe yanakusumbua, lazima yawe hayaeleweki eleweki. Lakini kitu kizuri ambacho mtu mwenye damu group O anatakiwa kujivunia au mwenye alama M mkononi mwake anatakiwa kujivunia ni kwamba sio rahisi kulogwa. Yaani wewe kama una damu group O mpaka ukalogwa, ina maana ni mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji akaamua kuchinja mbuzi au kuchinja ng'ombe au kufanya kafara ya kwenda kutafuta labda maji ya maiti mochwari ili akuloge. Hawezi kukuloga kikawaida tu eti achukue dawa akuloge. Zaidi sijui nani. Naingiaga Instagram, TikTok huku kuna video nakutana nazo, nakuta watu wanachinja kafara, wanaloga watu, wanafanyaje. Kuna waganga wengine na wakuta huku naona wanafanya kafara. Kuna mganga mwingine nimemwona juzi anaitwa sijui Shamimu sijui nani, anachinja mara anamloga Saidi, mara anamloga Godi, mara anamloga nani. Kasema sisi wengine tuna damu group O hatulogeki, lakini kwa kafara kama zile ambazo mtu anatoa, anachinja mbuzi, anachinja ng'ombe, hata kama una damu group O lazima ule uchawi utakupata. Kwa hiyo usijivunie tu kwamba eti kwa sababu una damu group O basi watu wakaenda kukuchinjia mambuzi wakakuchinjia mang'ombe ili wakuloge. Hawatakuloga, watakuloga. Usije ukasema oh, chifu alisema tulogwe. A, wewe haulogwi kawaida. Yaani mtu akitaka kukuloga mtu mwenye damu group O anatakiwa cha kwanza awe amejizatiti kwamba mimi nataka nitumie gharama, lazima niende nikatafute mambuzi, nikatafute mang'ombe, nikatafute manini. Alafu bahati mbaya sana sasa Sio rahisi. Yaani sisi watu wenye, yaani wewe ukiwa una damu group O ukikutana na mchawi wote mwambie mpumbavu, huna lolote la kuniambia. Lakini akienda akatafuta waganga sijui Iringa wapi huko akina mtabibu Shamimu sijui, atakuloga. Kwa sababu wao wanatumia uchawi ambao ni una nguvu wa damu. Yaani mtu yoyote ambaye anachinja mnyama kwa ajili ya kumloga mtu muogope. Mimi mwenyewe nikiingia kuna sehemu nikikuta watu wanachinja, utakuta nimeingia kwenye peji ya mtu. Mi ni mkweli, sipendagi uongo. Nimeingia kwenye peji moja ya mdada mmoja sijui yuko Iringa anajiita Tabibu Shamimu. Nimeona uchawi anaotumia, nikasema mbona anatumia uchawi mkubwa sana kwenye vitu ambavyo hata havina maana. Anatumia uchawi mkubwa wa kuchinja mnyama eti anamloga labda Saidi au anamloga sijui nani kwa sababu kuna mpenzi kamtelekeza, yani analoga mapenzi. Nikasema anatumia nguvu kubwa, anatumia uchawi mkubwa kwenye vitu vidogo. Kafara za mbuzi, ng'ombe, nini, kafara ambazo mtu anatoa, anataka mafanikio, anataka mali, anataka utajiri. Lakini unakutana na tabibu anajiita mimi Tabibu Shamimu, namuona sasa, nimeingia nikaangalia nikasema, lakini sisi wenye damu group O yale nimeona juzi anataja majina si God Love, God, hajasema God Love lakini kasema God sijui anamloga, nikasema anatujua wakina God, wakina God wengi damu zetu ni group O, alafu mkononi mwetu tuna alama M, kwa hiyo hatulogeki. Hata wewe unanitizama sasa hivi, hata uende kwa huyo mganga wako anayechinja mbuzi, haniwezi. Naendelea na tabia ambazo mtu mwenye alama M au mwenye damu group O ni lazima akutane nazo. Hii hapa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unawasaidia sana watu. Yaani kukitokea msiba kwa jirani yako, kukatokea sherehe, mtu akiwa na matatizo anahisi wewe ndio mtu unaweza kumsaidia, anakutafuta. Lakini wewe ukiwa una tatizo, hakuna mtu yoyote ambaye anahangaika na wewe wala anataka kujua kuhusu wewe. Lakini watu wamekuwa wakitaka kucontrol, yani watu ambao walikosa kitu ambacho wanakitaka kutoka kwako, baadaye wakageuka wakawa maadui zako. Mtu mwenye alama M mkononi na mwenye damu group O. Lakini kizuri zaidi kuhusiana na hao watu ni watu ambao wamezaliwa kuwa matajiri, wamezaliwa kufanikiwa, wamezaliwa kumiliki fedha. Like, ukiwa mtu mwenye alama M mkononi na una damu group O, hauna pesa, wewe ni matako. Tena matako ya mbwa, kwa sababu wewe umezaliwa kumiliki dunia. Mtu mwenye alama M mkononi alafu ana damu group O, cha kwanza kama ameajiriwa kwenye biashara fulani, yeye atakuja kugeuka kuwa bosi wa huyo mtu ambaye amemwajiri. Lakini pia huyu mtu anakuwa anachukiwa sana na watu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye hapendi ujinga na ni mtu ambaye anapenda kukaa peke yake kuliko watu. Akishajichanganya tu huyu mtu mwenye alama M na mwenye damu group O kukaa na akajifanya yeye anakaa na watu wengi, inakuaga inakuja kumtokea madhara. Madhara gani? Anakuja kuchukiwa na watu bila sababu za msingi. Kwa hiyo ukiwa unataka kumiliki mali, una alama M mkononi mwako, una damu group O, hakikisha huu mwaka 2026 hauendi kuwa maskini, kwa sababu tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026, yani kesho kutwa mwezi wa 6, tarehe 6, tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026 ni tarehe ambayo mtu yoyote ambaye yuko Kenya, Uganda, Kongo, Malawi, Tanzania akapata nafasi ya kuja sehemu nilipo na tukafanya, acha niwe mkweli, sio uongo. Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026 tutafanya sherehe ya kutoa kafara za wanyama nchini Uganda, Kampala. Kwa wale watu wote ambao wanahitaji kumiliki mali, kumiliki pesa, wanahitaji kuwa na mvuto, wanahitaji kumiliki utajiri, wanataka kufanikiwa, wanataka kuzijua njia ambazo watu wengine hawazijui, siri ni moja, ni kutoa kafara ya wanyama. Mimi binafsi natoa kafara ya wanyama. Mpaka unavyoniona hivi leo naongea kwa mamlaka, unanisikiliza, ni kwa sababu natoa kafara za wanyama. Yaani hiyo niko wazi. Kwa hiyo ukiwa mmoja kati ya watu ambao unataka kufanikiwa, unataka kutoa kafara ya wanyama, usione nahangaika na ng'ombe ukajua mimi napenda kufuga ng'ombe. Ng'ombe zile nafuga kwa ajili ya kuzichinja, kwa ajili ya kutoa kafara. Si tunaelewana? Na mtu yoyote ambaye ana alama damu group O, ana alama M mkononi mwake, kama hatataka kutoa au kuchinja ili atoe kafara, huwezi kufanikiwa kwenye haya maisha. Na kafara ya kwanza inaanzia kwanza mimi nijue kama wewe uko serious na kile ambacho tunakuja kufanya. Kama uko serious, unatakiwa kulipia shilingi 500,000 kwenye namba yangu ya Tanzania.
au ya Kenya au ya Uganda au ya Kongo, ili nijue kama uko serious na kile ambacho unakitaka. Hii hapa juu unayoiona, hii ni namba ya Tanzania. Hii hapa. Hii ni namba ya Tanzania ambayo ndo utatuma message WhatsApp ukishatuma hela. Yaani hii utatuma message WhatsApp ukishatuma hela. Anayepokea ni kijana wangu ambaye niko naye muda wote. Kwa hiyo ukituma hela tu akiiona ananipa mimi namba yako kwenye na kupigia kwenye simu yangu halisi ya mkononi. Tunaanza na kwanza kupa maelekezo kwamba tarehe 6 mwezi wa 6 tunakutana wapi, tutafanya nini. Kwa hiyo ukiwa mmoja kati ya watu ambao unataka kubadilika, unataka mabadiliko, hii namba unalipia shilingi 500,000 ya Tanzania. Hii hapa ya chini kwa wale mlio Kenya unalipia 27,000 ya Kenya kwa namba hii ya chini hapa. Kwa wale ambao mko Kongo, mko Malawi, mko wapi, mko wapi, nafasi ya kujiunga na mimi, nafasi ya kutoa kafara, nafasi ya kufanikiwa ipo. Namba ni hii hapa. Hii hapa ndo namba unatuma message WhatsApp. Hii namba chini hapa ni namba ya Kenya. Pia unaweza ukatuma message WhatsApp. Lakini message kutuma bila kutuma screenshot ya muamala. Tuma hela kwenye hizi namba alafu ndipo utume message. Sio unatuma message hujatuma hela. Namba yako haitapokelewa na hautasikilizwa. Namba ni hii hapa, nimeionyesha hapa juu. Nadhani wote mmeiona. Hii ndio namba. Tunakutana Kampala, Uganda kwa ajili ya kutoa kafara, lakini ni lazima ulipie 500,000 kwanza ya kiingilio. Namba hizi hapa onyesha mara ya mwisho. Hii hapa ya Tanzania unatuma message WhatsApp ya screenshot ukishalipia pesa. Unataka lipia, utaki lipia, endelea kuishi maisha yako ya kichokolaa. Hii namba ya chini hapa ni namba ya Kenya ambayo unatakiwa ulipie pia kama uko Kenya, unalipia 27,000 ya Kenya. Tumeelewana? Ngoja nikuonyeshe namba ya Uganda, namba ya Kongo kwa wale ambao wako Kongo. Oh, mimi niko Kongo lakini sijui namba ya kulipia ni ipi. Haya, hii unayoiona hapa ni namba ya Kongo. Hii hapa unatuma dola 250 ya Kongo. Jina linatoka Jenin. Hii hapa WhatsApp unatuma, ukishalipia hapa dola 250 unatuma screenshot WhatsApp hapa. Ni hizo unataka lipia, utaki kojoa kalale, kwa sababu mafanikio sio lazima wote tufanikiwe kwa wakati mmoja. Kama unataka wewe kuendelea kusubiri basi subiri, lakini kwa sisi ambao tunatakiwa kufanikiwa, tunakutana tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026, tunakutana Kampala, Uganda kwa ajili ya kutoa kafara. Asanteni.